Habari za asubuhi wa Tanzania. Zola Malisa ndio jina langu. Karibu leo siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 10. Tuchambue magazeti mawili katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kwa kwanza basi tunaanza na gazeti la Mwananchi ambapo tunaungana na mhariri wa biashara Julius Matias. Yeye atatujuza siku ya leo Jumapili ametuandalia kitu gani.
Karibu ndugu mtazamaji. Leo katika gazeti lako la Mwananchi, habari kubwa ni mpango wa mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa kumuondoa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwenye kiti chake Mheshimiwa Job Ndugai. Lakini habari nyingine kubwa ni namna mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu alivyokuwa gumzo kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini kwa wiki nzima. Tukibaki hapo hapo, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM imewajia juu wanaodharau juhudi za Rais Magufuli za kutetea na kupigania rasilimali za taifa. Kwenye michezo, ndugu mtazamaji, timu ya Simba haitanii kabisa, imenyuka Njombe Mji mabao 4-0 ikiisubiri Yanga wiki ijayo, Jumamosi ya wiki ijayo. Tukibaki huko huko kwenye michezo, makomando wa Yanga na wale wa Stand United wamezichapa mjini Shinyanga na kulipa kazi ya ziada jeshi la polisi.
Hayo ndio yaliyosheheni katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Tuungane na mwandishi wa Thecitizen, Muguzi. Yeye atatueleza kwenye gazeti la Citizen wametuandalia kitu gani.
Asante sana Zora. Gazeti la Thecitizen la Jumapili lina habari nyingi na habari kubwa tunipa uzito ni ile ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Weekend hii ameitisha mkutano wa waandishi wa habari na ameongea mambo kadha wa kadha mengi. Lakini sasa weekend ijayo siku ya Jumamosi ameahidi kuongelea mambo makubwa matatu katika kuangalia hali ya uchumi, kuangalia makubaliano ya serikali na Bariki na jinsi mashirika ya umma yanavyopata matatizo kutokana na ukosefu wa fedha, na ataviongelea. Kuna mambo mazito ataibua weekend ijayo. Kwa hiyo gazeti la Thecitizen linakuletea uchambuzi huu na linakupa habari za ziada kuhusiana na aliyoyasema jana Mheshimiwa Zitto. Hiyo ni habari ya kwanza, lakini habari ya pili ni kuhusiana na hali ya amani Burundi. Sasa hivi tunaona kwamba kuna viongozi wa dini wamekusanyika Arusha katika mikutano kuangalia namna ambavyo wanaweza kashiriki katika amani ya Burundi, katika kujadili amani ya Burundi na hali ya security katika hiyo nchi. Kwa kuna habari hapo ambayo iko katika gazeti la Thecitizen na inaongelewa kwa urefu pale. Kuna ripoti maalum kuhusiana na swala la utapiamlo katika dunia. Kuna viongozi kadhaa akiwepo mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wanaibua hoja hapa kuhusiana na hali ya utapiamlo katika nchi zinazoendelea na nchi ambazo zilizoendelea, lakini kwa kiasi kubwa wanazungumzia Afrika. Na sasa kuna uchambuzi pale ambao unahusiana na Tanzania na namna ni vitu gani Tanzania inaweza ikafanya katika kutokomeza utapiamlo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo gazeti la Thecitizen la Jumapili huwa limesheheni, lina uchambuzi mbalimbali, kuna habari za michezo na pia kuna jarida lako la Sound Living la kila Jumapili inaonyesha masuala ya familia na hali ya maisha kwa ujumla. Kwa hiyo usikose gazeti lako The Citizen uweze kujisomea. Karibuni.
Hayo ndio ambayo yamejiri leo katika magazeti yetu mawili, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Kwa kupata taarifa hizi zaidi basi nunua nakala yako Mwananchi pamoja na Thecitizen. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Zola Malisa, nikutakia Jumapili njema.